Mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Leo niko hapa Dodoma, hapa sehemu moja inaitwa Makulu. Sasa nimekutana na ndugu yangu ama kaka yangu, mtu ambaye alionizidi umri. Leo katika kipindi changu ambacho kinaitwa Chumvi Kidogo Sukari Kidogo, nataka nimuulize katika kuhusiana na mapenzi. Tunajua mapenzi jinsi yalivyo. Yaani babu yangu aliniambia kipindi mtu unazaliwa kwanza unakuwa na furaha mpaka ukifika umri ule wa kubalehe unakuwepo na furaha. Ukiingia katika mahusiano ya mapenzi tu, kila tatizo ndipo linapoanza hapo. Dunia unaweza ukaiona chungu ama ukaiona nzuri, na hasa ukimpata mtu aliyekupenda unaweza kama wewe ndio umetawala dunia, na ukimpata mtu kichefuchefu kweli akikutibua unatamani hata unywe sumu. Mimi naachana na hayo. Leo niko na mzee wangu hapa, nataka anielezee vitu viwili. Mambo vipi mzee wangu?
Safi.
Za saizi kwanza, heshima yako kwanza.
Safi. Nashukuru na wewe pia.
Naomba sauti kidogo, ambaye mdau wangu anaitizama kupitia Zamani Link Swahili.
Ndio.
Tumemisi sauti yako leo, niko na baba hapa, nataka tuzungumze.
Sawa sawa.
Hebu niambie, kati ya mapenzi na aibu kitu gani kinachombeba mwenzake?
Kwa utachi wangu mimi, fikra zangu mimi nafikiri ni mapenzi kwanza.
Ni mapenzi kwanza. Kwa nini unasema mapenzi?
Mapenzi kwa sababu ni kujiamini.
Ni kujiamini.
Kujiamini.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia kwa wadau wangu wapate kukuelewa. Uwezi ukamfuata mwanamke kama ukiwa hauna.